Akili, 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 akili.
Bush Baby anacheza mchezo wa kujificha na kaka yake na dada yake. Wamejificha wapi?
Right here.
Oh, Bush Baby amempata Bush Brother. Bush Sister amejificha wapi?
Right here.
Alikuwa amejificha kwenye kabati jamani. Itakuwa mna njaa baada ya kucheza sana, eh?
Uh-huh, uh-huh. Oh, I'm so hungry.
Twendeni tukatafute chakula.
Mm-hmm.
Bush Baby, umepata tikiti maji.
Uh-huh, uh-huh. I did it.
Ngoja Bush Baby. Dada yako na kaka yako je? Wamekunja nyuso na unasikia sauti zao za huzuni. Wana huzuni kwa sababu hawana tikiti. Bush Sister ana huzuni mpaka analia.
Oh.
Najua hujisikii vizuri ukiona kaka yako na dada yako wana huzuni, au sio?
Nuh-uh. Nuh-uh.
Una tikiti moja tu, ila mko watatu. Unaweza kufanya nini na hilo tikiti ili nyote msiwe na huzuni?
Oh. I want
Sasa Bush Sister ana tikiti, anafurahi. Ona anavyotabasamu. Lakini wewe unajisikiaje Bush Baby?
We will fad. Oh, we wobble wobble melon.
Ndiyo, sasa una huzuni kwa sababu huna tikiti tena. Na kaka yako je?
Oh.
Bado ana huzuni kwa sababu na yeye hana tikiti. Kama kila mmoja angepata kipande cha tikiti, hakuna ambaye angekuwa na huzuni.
My wall, one for blue, one for blue, and one for free.
Wazo zuri Bush Baby. Unawaza kuwapa dada yako na kaka yako kipande cha tikiti. Hakuna ambaye atakuwa na huzuni tena. Inabidi tukate tikiti vipande vipande. Nadhani mtahitaji msaada wa mtu mzima ili kukata tikiti. Ndiyo, mwite baba yako. Bush Father anafurahi sana kuona mnavyotaka kugawana tikiti.
One for blue, one for blue, and one for free. Oh, and one for me.
Vizuri sana Bush Baby. Umempa kila mmoja kipande cha tikiti. Na sasa hakuna mwenye huzuni tena.
Mdoli wa wote. Mother Hippo alimnunulia Happy Hippo mdoli. Happy Hippo alimpenda sana mdoli wake mpya. Alimvalisha nguo mpya na kumtembeza kila mahali. Siku moja, Bush Baby alitaka kucheza na mdoli wa Happy Hippo. Siku hiyo hiyo Akili alitaka kucheza pia na mdoli wa Happy Hippo. Little Lion pia alitaka kucheza na mdoli wa Happy Hippo. Lakini kulikuwa na mdoli mmoja tu, alikuwa wa Happy Hippo. Happy Hippo alitaka kucheza na mdoli wake mpya. Happy Hippo afanyeje? Happy Hippo alipata wazo. Tucheze wote na mdoli. Kucheza kwa pamoja ni raha na tucheze mchezo wa familia, alisema Happy Hippo. Wote walicheza na mdoli na wote walifurahi. Happy Hippo alikuwa mama mdoli. Little Lion alikuwa baba mdoli. Akili alikuwa dada mdoli na Bush Baby alikuwa kaka mdoli. Walimchukua mdoli wakamwogesha na kumvalisha. Walimlisha vyakula mbalimbali. Walimwimbia nyimbo nzuri na kumsomea hadithi. Walimtembeza mdoli sehemu mbalimbali. Oh jamani, walifurahi sana kucheza kwa pamoja na kushirikiana. Mwisho.
Napenda kupaka rangi. Leo darasani tulikuwa tunapaka rangi kwenye picha. Nilianza na nyekundu, halafu zambarau, halafu rangi ya pinki iko wapi? Niliitafuta rangi ya pinki darasa zima. Aha, kumbe Akili alikuwa anaitumia. Nilimfuata na kumuomba niitumie. Aliniambia nisubiri kwanza mpaka amalize. Nilisubiri, nikasubiri, nikasubiri we, lakini bado Akili alikuwa anaitumia. Nilimfuata tena nikamwambia nimechoka kusubiri, inabidi atumie rangi nyingine. Kwa hiyo nilimpokonya rangi Akili na nikarudi mezani. Akili alikasirika. Akili alinionyesha mchoro wake. Alikuwa amebakisha ua moja tu ili amalize kupaka rangi, lakini nilikuwa nimempokonya rangi kabla hajamaliza. Akili alipata wazo zuri. Tunaweza kupeana zamu. Ninaweza kuanza kupaka majani yangu rangi ya kijani wakati namsubiri amalizie kupaka maua yake rangi ya pinki, halafu tutabadilishana rangi. Nilimwomba Akili msamaha. Sikutakiwa kumpokonya rangi kabla hajamaliza. Tunaweza kutumia wote na kupeana zamu. Akili alinipa rangi ya pinki alivyomaliza kuitumia na mimi nikampa rangi ya kijani.
Marafiki wema. Ngongongo, nani yupo mlangoni? Happy Hippo na Little Lion wanataka kucheza. Mambo Bush Baby, njoo ucheze na sisi. Jamani, Bush Baby ameumia kidole na hawezi kucheza. Oh, pole Bush Baby. Bush Baby anabidi kubaki ndani wakati sisi tunacheza. Subiri kidogo, hatuwezi kumwacha Bush Baby peke yake. Maskini Bush Baby atabaki peke yake. Tufanye nini ajisikie furaha? Tumtengenezee kadi? Tumpe juisi? Tumchoree treni au tumsomee hadithi? Tumchoree nyota au upinde wa mvua. Tunajua atapenda. Bush Baby, Bush Baby, tufanye nini ufurahi? Tunataka tukuonyeshe jinsi gani tunakujali. Bush Baby anaangalia marafiki zake wawili na anaona jinsi gani wanavyojaribu kumfanya afurahi. He, jamani, Bush Baby ana furaha sasa. Wa, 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 wa. Anasema nini tena? Anapenda kadi, anapenda juisi, anapenda hadithi na anapenda yote tuliochora. Anawapenda sana marafiki zake, marafiki wanaomjali, rafiki kama wewe na mimi, marafiki wanaompenda. Tupo kwa ajili yako Bush Baby. Mwisho.
Vroom, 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 vroom. Nililipenda sana gari langu. Mdogo wangu Bush Baby akaja akaninyang'anya gari langu.
Do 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 do. Me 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 me.
Hilo ni gari langu. Bush Baby hakunisikiliza. Nilikunja uso wangu na mikono yangu. Nilikasirika sana. Nikamfuata Bush Baby na kumnyang'anya gari langu. Lakini Bush Baby alininyang'anya tena. Mimi nilitaka gari langu na Bush Baby hakutaka kuliachia. Nilivuta na yeye akavuta mpaka gari likavunjika. Nilikasirika sana sana. Lakini Bush Baby alikunja uso wake pia, na alikuwa anapumua kwa hasira kama mimi.
Wote tulikuwa tumekasirika. Umevunja gari langu. Ah, siongei na wewe tena. Lakini sikutaka kuendelea kukasirika. Nilitaka niwe na furaha, na kukasirika hakukunipa furaha. Niliwaza. Ninawezaje kuondoa hisia za hasira? Kisha nikakumbuka kitu. Ninaweza kuvuta pumzi kubwa na kupuliza hisia zangu za hasira.
Me?
Kisha mimi na Bush Baby tukafanya kwa pamoja. Vuta pumzi kubwa, puliza hisia za hasira.
Huh?
Wote tulijisikia vizuri baada ya kupuliza hisia zetu za hasira. Nilimwambia Bush Baby, nilikasirika kwa sababu ulichukua gari langu bila kuniomba. Bush Baby akasema na yeye alikasirika kwa sababu nilimnyang'anya gari wakati alikuwa anacheza nalo. Nikapata wazo zuri. Tunaweza kuchezea gari kwa pamoja. Hakuna atakayekasirika. Tukakaa na kurekebisha gari, halafu tulichezea gari kwa pamoja. Siku nyingine, mimi na Bush Baby tukigombana, tutasimama, kuvuta pumzi na kutafuta njia za kucheza pamoja.
Akili na darubini ya maajabu. Akili alijisikia upweke na kufikiri, nifanye nini? Mara kitu kirefu na cha mviringo kilimgonga chini. Alikiuliza, "He, wewe ni nani?" Naitwa Darubini, naweza kuona mbali. Ukiangalia ndani yangu hutajisikia upweke kwa sababu utaona watoto wengi wenye ndoto kubwa kama wewe. Akili aliangalia ndani ya darubini, alimwona mtoto na kusema, "Wewe ni nani?"
Mimi naitwa Amani. Naishi Kenya. Nina ndoto ya kusafiri baharini na kugundua wanyama wapya.
Jamani, wewe ni rafiki hodari. Aliangalia tena ndani ya darubini, akamwona mtoto mwingine na kusema, "Wewe ni nani?"
Mimi naitwa Henry. Naishi Ghana. Nina ndoto ya kubuni vitu vya maajabu kama roboti itakayoweza kuimba na mimi.
Jamani, wewe ni rafiki mbunifu. Aliangalia tena ndani ya darubini, akamwona mtoto mwingine na kusema, "Wewe ni nani?"
Mimi naitwa Ali. Naishi Tanzania. Nina ndoto ya kujenga nyumba kwa vitabu ili nisikose kupata kitabu cha kusoma.
Jamani, wewe ni rafiki mwenye akili. Akili alianza tena kufurahi. Naitwa Akili, nina rafiki wengi sana. Nina ndoto ya kwenda Lala Land na kusoma pamoja. Aliangalia tena ndani ya darubini yake, akamwona mtoto mzuri wa pekee. Ni wewe. Akili alifurahi sana kuwa na rafiki kama Amani, Henry, Ali na nyinyi. Na kama tuna ndoto kubwa, hakuna chochote ambacho hatuwezi kufanya. Mwisho.
Akili!
Jinsi ya kupakua apps za Ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno Ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.